Familia ya Mungu, nipenda kwanza tuanze kwa kumshangilia paroko wetu, ameimba injili vizuri sana. Makofi na vigelegele. Haya haya, toshi haya, tuongeze. Bwana, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, mpeni bwana, muongezeni bwana. Nimefurahishwa sana hata mimi leo, maana bwana anaanza kuimba nikafarijika kweli. Kwanza nikataka kucheka, nikaona niko peke yangu basi, lakini nimefarijika. Baba paroko umetupa raha, kiburudisho leo. Safi sana. Lakini kingine, ngoja kwanza niongeze, nimalizie vile vitu vinavyonifurahisha kwanza, alafu nianze kuongea neno la Mungu. Kingine, kwa muda mrefu sana nilikuwa nikialikwa kuja hapa, niliambiwa hapa kuna hazina kubwa, lakini sikuwahi kuiona. Inawezekana hata ninyi kwa sababu mnayo hamwezi kujua kama hiyo ni hazina kubwa. Mnaifahamu hazina mlionayo? Hamuifahamu? Hawa watoto hawa hapa. Hawa hapa hawa. Hii ndio hazina kubwa. Na mara nyingi nilikuwa nimepokea mwaliko kutoka kwa Sister Stella, mama mkubwa hapa sasa hivi, kwa uje uwaone, nafasi ilikuwa haipatikani, lakini leo nimeona mpaka nimefurahi kweli yani. Nimefurahi kwa moyo wangu wote. Safi kabisa. Na leo ni siku natengeneza historia ya kwanza tangu nimekuwa padri kusali misa ambayo inatafsiriwa kwa ishara. Hiki ni kitu kizito sana na ni kikubwa kweli kwetu. Nashukuru sana mwalimu, na washukuru na ninyi watoto pia. Basi tuendelee na ibada yetu. Mungu awabariki sana. Haya. La pili, hongereni sana kwa sherehe yenu ya parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Kushangilia mliko shangilia ina maana kuwa hamjui hata ninyi kama leo ni sherehe yenu ya parokia. Kama mnajua shangilieni. Unajua mimi mara nyingi huwa nasema Mungu amekupa ulimi, amekupa masikio, amekupa macho. Vitumie hivi kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza yeye. Unabania bania vya nini? Sinaona hata wenzetu ambao mlango mmoja wa fahamu umepunguzwa, lakini wanamshukuru, wanatafuta njia nyingine yote ya kujua. Sisi tunavyo vyote, afu bado hata kumshangilia Mungu, kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu shida. Shangilieni Mungu leo sherehe yetu. Lakini mnamfahamu huyu Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni? Mnamfahamu? Mnamfahamu au? Kwanza nianze, kuna sherehe ngapi za Bikira Maria? Nataka sherehe. Nitajie sherehe ziko ngapi? Kwa sababu ninyi hapa kama somo wenu Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, lazima sherehe zingine mzifahamu. Zipo sherehe ngapi? Haya, bila kutaja idadi, taja sherehe yoyote ya Bikira Maria unayoifahamu wewe. Tarehe ngapi hiyo? Ndiyo, ya kwanza ni ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya, ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 10 na. Sherehe nyingine watoto wa kipaimara ya Bikira Maria. Sherehe nyingine ni ipi ya Bikira Maria mnayoifahamu nyie watoto wa kipaimara? Bikira Maria mpalizwa tarehe ngapi? Tarehe 15 ya mwezi wa 8. Wote huko kote huko, yeyote anayejua sherehe nyingine ya Bikira Maria aliambia.
Alizaliwa Bikira Maria Mtakatifu.
Alizaliwa lini?
Uko vizuri, wakushangilie, lakini hiyo sio sherehe.
Mama anahitaji kutoa
Sherehe nyingine? Eh? Haya. Karibu.
Anasema tarehe 25 ya mwezi wa 3 kupashwa habari Mama Bikira Maria kwamba atakuwa mama wa
Hebu atuonyeshe kwa ishara. Mshangilieni sana. Tarehe 25 mwezi wa 3 Bikira Maria alifanywa nini? Nyewe wengine hamjui, huyu anafahamu. Maajabu ya Mungu hayo. Haya, sherehe nyingine wala tutaje nyingine moja iliyobaki alafu tumalize. Lini? Tarehe 1 mwezi wa kwanza tunasherehekea Bikira Maria mama wa Mungu. Kwa hiyo sasa ukianza na tarehe 1 mwezi wa kwanza tuna Bikira Maria mama wa Mungu. Tarehe 25 mwezi wa 3 tuna Bikira Maria anapashwa habari ya kumzaa mwana. Tuna tarehe 15 mwezi wa 8 tuna Bikira Maria mpalizwa mbinguni ambaye ndio somo wetu. Tuna tarehe 8 mwezi wa 12 Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Sitaki kuwauliza maswali mazito kuhusiana na hayo, kwa sababu ila naomba mwende mkajifunze, ili tarehe 15 mwezi wa 8 mwakani tutakapokuja sherehe ya Bikira Maria nitawauliza maswali haya. Barua iliyotolewa ambayo imemtangaza rasmi Bikira Maria mpalizwa mbinguni ilitolewa na Papa nani na mwaka gani? Ya tarehe 8 mwezi wa 12 Papa nani au Baba Mtakatifu nani na mwaka gani? Sawa? Wala hizi mbili nataka kwanza hizi mbili. Hizi zingine za zamani zamani sana hizi tuziache. Ila hizi zipo karibuni sana hizi. Hizi mzifahamu hizi. Nasema hili siwaulizi sasa hivi. Taniambia huyo askofu naye amekuja na mambo yake hapa. Na ndio ya kwangu hayo. Ila mwakani nitakuja. Ukishangaa shangaa hapo sasa kwa sababu nimesema kwa wote, kila mmoja afanye kazi ya kutafuta hizi. Ili mwakani hapo nikija tusizungushane hapa, tusiumane umane ulimi hapa. Na siku hizi kamusi zote na encyclopedia zipo kwenye simu janja hizi mtazipata. Sasa lingine ambalo nataka tuliongelee leo ni kabla sijaingia huku kwa hawa ninyi nitawauliza maswali, sawa? Huo ni utaratibu wangu, baadaye nitawauliza maswali ambayo yatanithibitishia mimi kuwa mmeelewa mlichojifunza. Mkishindwa ninyi kujibu, makatekista wenu watajibu, na wao wakishindwa, hamjaiva, hamtapata kipaimara. Tutasherehekea tu sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Hii naomba niwaambie wazi tu muelewe. Sawa? Sawa. Na wazazi msinikasirikie, sawa? Kwa sababu sakramenti sio pipi. Unafika dukani unanunua, mtu anamomonya, nyingine anaitema, akiitema anaokota anaingiza, mwingine anaiacha ananunua nyingine. Sakramenti tunatoa mara moja na basi. Na lazima iheshimiwe na ithaminiwe. Na mwenye haki ya kupokea sakramenti ni yule aliyejifunza na kuelewa vizuri. Kama mtu hajaelewa vizuri, basi tutampa nafasi, hatumnyimi sakramenti. Tutampa nafasi aendelee kusoma na kujifunza, baadaye akiwa vizuri tutakuja. Utoaji wa sakramenti kiholela umetusababishia kuwa imani yetu kushuka chini zaidi, kwa sababu tu watu wanaleta tu watu wapate sakramenti, lakini kumbe ndani yao hawajafundishwa vizuri. Kwa hiyo hilo mimi kwangu halina nafasi. Umenielewa? Hilo kwangu mimi halina nafasi.
Kwa hiyo makatekista mtawasaidia kujibu hawa maswali. Wakishindwa, kwanza nataka niwaulize wenyewe. Wakishindwa nyinyi mtawasaidia. Na nyinyi mkishindwa basi hiyo tunafuta. Hatumuulizi paroko tena. So paroko amewaamini nyie huko. Sawa? Leo tumesikia somo la Injili ambalo linatuelezea juu ya habari ya Mama Bikira Maria na Elizabeti. Hawa watu wakoje hawa? Bikira Maria na Elizabeti wakoje hawa? Ni ndugu. Hawa ni ndugu. Ni binamu hawa. Hawa wawili hawa binamu. We binamu yako yuko hapa leo? Yupo? Binamu ni nani? Anaweza kuwa au mtoto wa mjomba au mtoto wa huyo binamu. Sasa binamu yako yupo? Yupo eh? Mtoto wa mjomba wako yupo hapa? Na washangazi yako naye yupo? Mwambie Mungu asante kwa ajili ya binamu.
Asante kwa ajili ya binamu.
Sasa Bikira Maria anatoka anakwenda kumtembelea Elizabeti binamu yake. Na tumeambia Elizabeti alikuwa anaishi wapi? Nchi za milimani, huko milimani. Kwa hiyo Bikira Maria aliamua kutembea. Siku kipindi hicho kulikuwa hakuna magari wala bodaboda. Alitembea kwa miguu yake mpaka huko milimani, akapanda akamkuta Elizabeti. Alipomkuta nini kilitokea? Simesikia kwenye Injili nini? Vitoto vika, kwa sababu tayari Bikira Maria alikuwa ameshapewa habari kuwa atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Manake tayari pale alivyoambiwa maneno haya alishika mimba. Na baadaye tayari kuwa binamu yake Elizabeti na yeye alishapewa habari kutokana na ujumbe wa nani? Wa malaika kule Zakaria alipowatokea nani, wakati mumewe Zakaria alipokuwa katika sala akapewa ujumbe na akamwambia hivi kuwa haya yote yatatendeka, na kwa vile huamini utakuwa bubu mpaka atakapojifungua huyo mke wako. Sasa alipotoka Bikira Maria akaenda kule kumsalimia, vitoto vichanga vikaruka. Hivi ile mimba ya Elizabeti ilikuwa ni ya nani? Ya? Ilikuwa ya nani? Sio aliyempa mimba. Yaani aliyozaliwa kutokana na ile mimba alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Yohani Mbatizaji. Sawa? Alikuwa anaitwa Yohani Mbatizaji. Na ile mimba aliyokuwa amebeba Bikira Maria alimzaa mtoto anaitwa nani? Yesu Kristo. Sasa Yohani Mbatizaji tunamtambua wazi, ili tusiende mbali sana. Tunamtambua wazi Yohani Mbatizaji kama ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Lakini pia anatufungulia katika Agano Jipya. Lakini tunamtambua Yesu Kristo pia kama ni nabii sasa wa milele kwetu sisi. Kwa hiyo Yohani Mbatizaji na Yesu walikutana mara ya kwanza kule milimani wakiwa katika matumbo ya wazazi wao, na wote wakafurahiana, wakachekeshana mpaka wakacheza wao wenyewe. Yaani mmoja alipomwona mwenzake kwenye tumbo la nani, unaona ilivyo nani hiyo? Yaani alimuona kule kwenye tumbo la mama fulani na huyo akamuona, kakacheza, kakacheka. Si mimba zetu zinacheza na kucheka sisi? Wewe kutana na mwenzako ambaye naye ana ujauzito anacheza na kucheka, kwa sababu mna mabifu, mahasira, ugomvi, nini. Kwa hata watoto wakiingia kule akishaona hivi anaona adui, anajificha huko mbali, wala hatikisi tumbo la mtu. Lakini hao wenzetu naambia hivi kuwa walipofika tu kitoto kichanga, wewe sema hivi kuwa salamu, kitoto kichanga tu cheche cheche kinamwaga raha na furaha. Kwa tujifunze kuishi kwa upendo, amani na mshikamano. Tupendane sisi, hata tunavyobeba tumboni mwetu Vitapendana. Siku zote tumejaa utamaduni wa ajabu, utamaduni wa mauaji. Dada zetu wengi wakishashika mimba tu, kazi ni kukimbilia kuzitoa, tena kuzitoa kikatili, ni kama kuua, kuchinja na kuharibu. Matumbo ya mama zetu yamekuwa kama mabucha. Mnajua kazi ya bucha? Bucha mnaelewa kazi yake? Nyakati zetu hizi sasa matumbo ya mama zetu yamekuwa mabucha ya kuchinjia watoto. Bucha tunajua anachinja ng'ombe, lakini sasa hivi tunachinja watoto wakiwa humo tumboni mwa mama. Na kuweni makini sana, kuchinja kwenu huku mtajichinja na nyewe wenyewe. Na wapo wengi wanafikiri kuwa anamchinja mtoto, kumbe na yeye mwenyewe anajichinja. Sijui kama mnanielewa. Bikira Maria na Elizabeti wangewachinja watoto wao, sisi wote tusingekuwepo hapa. Tungekuwa hapo tunafanya nini hapa? Lakini wale walitunza, waliheshimu, wakathamini, wakafanya kuwa ni sehemu nzuri. Kwa kutunza kule, basi tumeweza kufikiwa na imani hata sisi na kuwepo mahali hapa. Kwa ni waombe sana sana. Dhambi moja mbaya na kubwa kabisa katika maisha ya mwanadamu ni kumuua mwanadamu mwingine. Hakuna mtu yeyote mwenye thamani ya kuua mwanadamu mwingine. Haijalishi huyo amezaliwa au hajazaliwa, mradi tu anaitwa mwanadamu, na anaitwa mwanadamu tangu siku ya kwanza ya mimba. Siku hizi tunasikia mambo mengine ya ajabu ajabu sana yakiwa yanafanyika, vidhibiti, sijui vizuizuia, sijui mapitu, manini, matakataka mengi watu wanayatumia. Huu ni uuaji. Kwa sababu kama huna shida yoyote na kama huna kitu chochote, kwa nini umeze, sijui umeze, sijui unywe, sielewi vizuri. Hii inamezwa au inanyweka hii pitui? Jamani, hii mnameza mnakunywa. Mnanielewa? Mnaifahamu hiyo kitu hiyo? Mmeisikia? Acheni mambo yenu. Hii mnaitumia sana, na ndio maana nawaambia nyie kataeni tu. Lakini huu ndio ulimwengu ambao tupo sasa hivi, ulimwengu wa kufanya miili ya wanadamu kuwa mabucha ya kuchinja na kuharibu. Ninyi mnaweza mkawa mko safe. Naona kweli watoto wengi wapo, wengi wazuri, labda wachache wanafanya mambo haya, lakini wapo. Hatuwezi kukataa kabisa kuwa hawa watu hawapo. Kwa siku hii ya leo tunaposherehekea sherehe ya Mama Bikira Maria mpalizwa mbinguni, tufikirie na hili fumbo la uumbaji ambao Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na mwenye dhamana ya kuutoa uhai ni Mungu mwenyewe na wala sio mwanadamu yeyote. Kwa hiyo niwaombe sana sana wote wenye tabia ngumu, na naziita ngumu katika maana ya ngumu kweli kweli, za kutoa mimba au kuharibu mimba kwa makusudi, muache. Ni dhambi kubwa. Na sasa hivi zinatokea sera mbalimbali sasa hivi kwa bwana, ikiwa chini ya wiki tatu, hiyo sio mimba, hiyo ni damdamu tu. Inatokana na nini hiyo? Sisi wote tumetokana na damdamu hizo hizo. Kwa hiyo yule ni binadamu, muache. Nasema tangu ya siku moja ni binadamu, kwa hiyo tuache. Tujifunze kutoka kwa Elizabeti na Bikira Maria walivyokubali kuwatunza hao Yohane Mbatizaji na Yesu. Mpaka sasa hivi sisi tunafurahia neema na baraka hizo za pekee. Sasa tusaidiane wote. Tusaidiane katika ngazi ya familia, tusaidiane katika ngazi ya jumuiya, tusaidiane katika ngazi ya kirafiki, kuhakikisha kuwa mwenzako au mtoto wako au dada yako au mdogo wako haingii katika dhambi ya uuaji wa binadamu mwingine ndani ya tumbo. Tunasikitishwa sana siku hizi kuona kuwa mtu kamchinja mwanadamu mwingine, nasema mkatili kweli. Nasikitika sana kuona kuwa binadamu mwingine wanauawa, wanakatwa viungo, tunasema jamani, ili gharika sasa, labda mwisho wa dunia unakufa.
Lakini tunasahau watu wengi zaidi ambao wanauawa ndani ya matumbo ya mama zao. Ili tunalisahau na tunalifumbia macho. Na hawa ndio wakatili zaidi. Bora hao wengine walishavuta hata hewa huko wanaishi, lakini hao wakatili zaidi wanazuia mpango wa Mungu. Na yeyote anayezuia mpango wa Mungu hataweza. Au utashindwa wewe mwenyewe kwa namna mbalimbali, lakini mpango wa Mungu uko pale. Kwa mpango wa Mungu wa uumbaji, kuzaa na kuongezeka, tuuheshimu na kuuthamini katika maisha yetu. Tumeelewana? Asanteni sana. Sasa maswali. Ukijua nyosha mkono unajibu. Ni nani kati yenu ambaye anaweza kutueleza vizuri kuwa mgawanyiko wa sakramenti saba za kanisa zimegawanyika katika makundi mangapi? Sakramenti ziko saba. Sikuulizi kuwa kuna sakramenti ngapi. Nimesema ziko saba, lakini zimegawanyika katika makundi mangapi hizi sakramenti saba? Makatekista. Ukijua katekista sema kwa zimegawanyika katika makundi mangapi?
Sakramenti za wafu na sakramenti za wazima.
Haya jamani, makatekista niambieni, kapata? Eh? Haya.
Amekosea.
Haya. Patia wewe sasa.
Sakramenti zimegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza ni sakramenti za kuingizwa katika Ukristo. Kundi la pili za uponyaji. Kundi la tatu.
Na wewe umesahau. Haya. Ehe. Malizia kundi la mwisho la sakramenti gani? Na kweli makundi matatu, na hayo mawili aliyoyataja ni sahihi kabisa na anastahili kupongezwa huyu katekista huyu. Ila moja kashindwa. Haya, binamu yake nani hapa? Mtoto wa shangazi yake au wa mjomba wake? Nani amjibu?
Sakramenti ya tatu ni sakramenti ya ushirika na mitume.
Ushirika na mitume inafanya nini? Jamani, tuko wote hapa eh? Haya, yeyote anayejua huko, yeyote anayejua hiyo iliyobaki moja anyoshe mkono ajibu. Sio lazima awe huyu awe katekista. Yeyote anayejua ajibu.
Sakramenti ya huduma.
Toka kwenye jua njoo kwenye kivuli. Pigia makofi huyu. Ni sakramenti za huduma. Uje tafuta sehemu nzuri tu yenye kivuli, mtoe hata mtu amekaa kwenye kivuli ambaye hajibu swali. Ndio, mtoe tu ukae. Kwani upigwe na jua mtu vitu unavielewa? Sasa tuanze hizo za mwisho. Sakramenti za huduma ni zipi? Yeyote anayejua jamani, yeyote anayejua sakramenti hizo za huduma ni zipi?
Ndoa takatifu na daraja takatifu.
Ndoa takatifu na daraja takatifu. Safi. Ndoa sasa tunakuja. Nyie si mnafunga ndoa leo? Eh? Misingi thabiti ya ndoa takatifu ni nini? Yaani ndoa inajengwa katika nini? Yaani ndoa inajengwa katika nini? Wewe kwa nini unamuoa mwenzako au kwa nini unaolewa na huyo? Yaani swali lingine rahisi ni hilo. Wewe kwa nini unataka kumuoa huyu na kwa nini wewe unakubali kuolewa na huyu? Maliza mambo hapo.
Kwa sababu ya upendo.
Upendo. Asante. Wewe umempenda huyu ndio maana unataka kumuoa. Si ndio?
Ndiyo.
Haya, nashukuru. Na wewe kwa nini unataka kuolewa na yule?
Sababu ya upendo.
Huo huo upendo. Umepiga photocopy, umekopi na kupaste. Safi, lakini hongera na mpendane. Sio upendo wa maigizo. Hatutaki kesho na kesho kutwa hapa sijui nini. Na ndio maana hapa tuombe katika taabu na magonjwa na umpende na kumheshimu siku zote za maisha. Na tutawaombea vikuwa watoto ni zawadi inayotoka kwa Mungu kwenu. Sasa ikitokea kwa baada ya ndoa hapa mkose mtoto sasa hivi tena kwa mambo gani tena haya? Mungu hakupenda kutoa zawadi. Kwa zawadi unalazimisha? Zawadi unalazimisha jamani? Hulazimishi. Mimi nikiamua leo kuwapa zawadi nawapa, na nikiamua nisiwape siwapi. Wewe mwezi kusema hivi kwa askofu, kwa nini ukutupa zawadi? Zawadi ni hiari, sawa. Mtapaswa kuwa wavumilivu katika ndoa yenu. Nyinyi simetoka sehemu mbili tofauti. Kila mmoja na tabia zake ngumu na nyepesi. Si ndio? Wewe umeshajua ngumu za huyu na nyepesi zake au bado? Bwana, umeshajua ngumu na nyepesi za huyu?
Ndiyo.
Na wewe umeshajua ngumu na nyepesi za huyu?
Ndio.
Aha. Nyie msigune wengine. Nyie wengine mliingia tu hamjui ngumu na nyepesi. Mnatakiwa ujue ngumu na nyepesi ili unapoishi naye zile ngumu uzimeze. Sio uzitangaze, uzimeze ngumu zake zote. Na ndio maana mmekuja hapa kufanya tendo hili la pekee. Kwa hiyo sio maigizo haya. Wana kipaimara, mpo? Mpo? Biblia Takatifu ina vitabu vingapi? Hii ya Kikatoliki. Mpe yeyote ajibu.
Biblia Takatifu ina vitabu 73.
Aha, Agano la Kale lina vitabu vingapi mwingine?
Lina vitabu 46.
Hiyo 30 nani alikufundisha? Una binamu yako hapa? Elizabeth tu ana binamu hapa. Wewe vipi bwana? Ina vitabu 46 ambavyo vimegawanyika katika makundi mangapi?
Vimegawanyika katika sehemu kuu nne.
Zitaje. Taja.
Vitabu vya Musa
Alafu na vyenyewe viko vingapi vya Musa?
5.
Alafu
Historia.
vitabu vya historia. Safi. Umekaa kwenye kivuli au kwenye jua? Haya bwana. Tuendelee.
Vitabu vya hekima.
Vitabu vya manabii.
Manabii. Agano Jipya limegawanyika katika vitabu lina vitabu vingapi kwanza?
27.
Haya. Toa mgawanyo mmoja, toe mgawanyo. Vimegawanyika katika makundi mangapi? Yeyote anayefahamu mgawanyiko wa vitabu vya Agano Jipya, mtafute katekista ambaye yuko jirani ya wewe.
Agano la Kale na Agano Jipya, mgawanyiko wake. Agano Jipya vitabu 27.
Mimi nataka Agano Jipya sasa ndio ugawanye hapo.
Kuna makundi mawili,
Yataje?
waraka na Injili.
Agano Jipya limegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni Injili, kundi la pili ni waraka na kundi la tatu ni Ufunuo.
Bado kundi moja, lakini umejitahidi. Bado kundi moja.
Kundi la nne ni kitabu cha mitume.
Matendo ya Mitume. Agano Jipya limegawanyika katika makundi manne. Tuna vitabu vya Injili, Matendo ya Mitume, nyaraka mbalimbali pamoja na Ufunuo. Sasa hiyo kwa nini hamuelewi jamani? Inabidi muanze darasa wote.
Ndiyo, mje mpigwe msasa hapa. Na tukiwaambia darasa wote hamtaki, mna kila mmoja anaguna. Yaani mko bize na mambo yenu. Lakini haya ndio mambo yenye ya kuleta fahari. Haya ndio mambo ya kukuza imani. Mimi siku zote nawaambia hivi kuwa ukiwa tajiri kupindukia, ukiwa na nyumba nyingi au ng'ombe nyingi au kila kitu na mapesa na magari, haya yote utayaacha katika ulimwengu huu. Lakini ukifanikiwa kupata utajiri wa imani tu, utaishi nao katika ulimwengu huu na utakwenda nao mpaka ulimwengu unaokuja. Kwa hiyo tajiri wa imani usimchezee. Huyo ni tajiri mkubwa kuliko tajiri wote. Kwa hiyo tujitahidi sana kuitafuta hiyo, na hiyo ndio inaitwa hekima. Hekima imelala katika kuitafuta imani. Kwa hiyo tujitahidi sana katika jambo hilo. Sawa jamani? Naishia hapa, nitoe sakramenti, lakini makatekista mmeona kuwa hali si shwari sana. Mjitahidi sana kuwasisitizia kwenye mafundisho. Au tunawapa sakramenti ya kipaimara, lakini naomba waendelee pia na mafundisho. Ninyi muendelee, sawa eh? Muendelee kusoma, muelewe dini yenu vizuri. Sawa? Wazazi mpo? Ndio mna watoto hawa hapa wanaopata sakramenti. Nasema waendelee kufanya mafundisho zaidi na zaidi. Sasa wewe mzuie huko nyumbani. Sawa, tumekubaliana eh? Makatekista hapo tukubaliane kabisa kuwa tuwapatie, lakini waendelee kujifunza juu ya imani yao ya kanisa, ili tuwe kweli na watu wanaomjua na kumfahamu Mungu. Sawa? Haya, tunaanza sasa na sakramenti ya kipaimara.